Kwa ajili ya kikao cha tathmini ya utendaji kuanzia mwezi Januari mpaka sasa tulipo. Na kwa ukiangalia almanaki na action plan ya mkoa tulipofikia, tunamshukuru Allah tumefanya kwa asilimia 80 katika yale ambayo tulikubaliana kwenye kikao cha Januari, na kwa sasa hivi tunawasilisha ripoti ya utendaji ambapo inaonekana asilimia zote hizo tumefanya kwa ufanisi mkubwa, isipokuwa tuna changamoto ambazo zinatukabili. Sasa changamoto ya kwanza ambayo inatukabili sisi kwenye utendaji wetu, jambo la kwanza ni fedha, ambapo hii ni changamoto ambayo inatuchanganya kidogo, kwa sababu tulipanga tupate pikipiki na bado sasa hivi hatujafanikisha kuipata hiyo pikipiki kutokana na mapato yetu yapo chini sana, japokuwa tunaelekea kufanya maazimio ya kufanya miradi ili kuweza kupata pikipiki angalau moja kwa mkoa mzima, ili tu amiri, katibu wake na wengine waweze kufika katika baadhi ya zile wilaya.
Kwa tunajaribu kutathmini kwa nusu mwaka hii ambayo tunakaribia kuimaliza mwezi wa Juni, tumefanya yapi na bado mangapi na tumefeli wapi, tuboreshe nini ili tusifeli tena katika upande wa pili unaofuata. Na lengo kubwa la mkutano huu wa leo. Katika changamoto kubwa katika kukutana kwetu leo, asilimia kubwa ya viongozi wengi mwitikio ni mdogo. Wamejitahidi kufika zaidi ya nusu, zaidi ya robo tatu wamefika, lakini kuna wachache wao hawajafika bila udhuru wowote. Lakini hizi zinatokea mara nyingi kwa sababu hizi kazi ni za kujitolea sana, ingawa kuna bajeti maalum imetengwa, lakini bado hali ya watu kuitikia katika kuendeleza dini kuna baadhi yao ipo chini. Lakini
Wito wangu ni kwa viongozi kwamba tuone hili jambo ni la Allahu tabaraka wa taala, na sio kwamba tunafanya kwa maamuzi yetu au kwa sababu sisi tuna elimu ya dini au whatever, lakini tufanye kwa sababu tunategemea malipo kwa Allahu tabaraka wa taala. Naam.
Ikiwemo swala zima la stara. Wazazi bado hawatuungi mkono, ingawaje tunajaribu kupambana na hii changamoto kupitia baadhi ya mashule, kupitia baadhi ya shule mbalimbali kuhamasisha wanafunzi wajistiri, ila baadhi ya wazazi wanatuangusha.
Kwa upande wetu stara yani imeanguka sana kwa mabinti, na tunaambiwa kwamba wanawake wataingia wengi motoni na sababu kubwa ni stara. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe elimu kwa mabinti ili mradi waijue stara yao sahihi.